Bibi, mimi nataka niolewe. Hilo ni jambo jema mjukuu wangu Mwamvua. Vipi, ushampata mwanaume wa kukuoa? Ndiyo, mzee Zumbe.
Right there on top of We could sit and
Vipi, umemaliza? Hapana, daktari kasema nimsubiri hapa ataniita. Jamani, yule binti mwenye ujauzito nimwambia nisubiri hapa, yupo? Ndiyo, nipo hapa daktari. Ni mjamzito? Sasa mbona mimi aliniambia anakuja kufanya checking ya mwili? Huo ujauzito umeanza lini? Au alinidanganya? Ah, mwana harusi atakuwa na ujauzito huyu.
Sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Yaani hao watoto hawana adabu kabisa, wanakurupuka tu asubuhi, wanaondoka bila kuaga. Yaani hawataki hata kuaga, sijui wameenda wapi. Na huyo Abduli atakuwa anaanza tabia mbaya. Haiwezekani aamke asubuhi hata bila kunisalimia, anaondoka tu hata kuniaga hajaniaga. Ngoja watarudi tu, ni kuku wangu hawa, haina haja ya kuwashikia manati, watarudi wenyewe hapa nyumbani. Mwamvua mjukuu wangu, hilo swala haliwezekani tena, haliwezekani hata kidogo. Naomba uniletee mwanaume ambaye anaendana na umri wako, ila si mzee Zumbe, sitaki. Najua amekudanganya na vipesa pesa vyake, lakini si umeona yaliyomtokea mzee Mbega? Kwa hiyo sitaki na sisi hatutokee hapa kwa nyumba yetu, hatutaki. Achana naye yule mzee Zumbe, si mtu mzuri.
Nothing. I wish.
Mwana harusi, kumbe una ujauzito. Kwa nini hukuniambia ukweli tu kwamba una ujauzito? E, ndiyo mimi nina ujauzito, lakini sikutaka ujue hili kwamba mimi nina ujauzito. Ndio maana nilikaa kimya na kukudanganya kwamba tunaenda hospitali, tunaenda kufanya checking. Na pia sitaki mtu yoyote ajue pale nyumbani kwamba mimi nina ujauzito. Usithubutu kumwambia yoyote kwamba mimi nina ujauzito, sawa Abduli? Yaani hao watoto wanatafuta ubaya, wanataka mimi niongee tu hapa ndani ili nionekane mimi Husna sio mtu mzuri. Sasa kwa taarifa yao, na wasubiri hapa hapa, wataniambia vizuri kwamba walienda wapi. Mbwa hawa, pumbavu zao. Haya, nyie pelege, mnatoka wapi? He, mwenzangu usiniendeshe. Mi nimekuwa mtu mzima na hili jiji nalijua vizuri saa hizi. Kwa hiyo usiniulize natoka wapi. Umejawa na kiburi sana we binti. Haya, ondoka, nenda kafanye usafi huko. Kwanza Abduli yuko wapi? Hukwenda naye huko kusikojulikana? Shikamoo. Shikamoo ya nyoko. Haya, mlienda wapi na upaka shume na kwa nini muondoke bila kuaga? Mama, tulienda hospitali, eti hospitali. Tulikuwa tunatembea tu hapo sokoni. Wewe naomba usijikanyage kanyage, unaambia ukweli, huko hospitali mlifuata nini? Hapana, sio hospitali mama, tunatoka sokoni. Abduli, naomba uje ukae hapa mwanangu, tuzungumze vizuri. Unaambie kwa utaratibu kwamba huko hospitali mlifuata nini. Nitakupa zawadi yoyote unayoitaka. Alikuja hapa Mwamvua muda sio mrefu, akawa ananiambia anataka kuolewa. Sasa mwanaume mwenyewe sasa anayetaka kumuoa utacheka mzee Mdoe, mzee Zumbe. Itakuwa ndo majibu ya ndoto ambayo ulikuwa unaiota Bi Hadija kipenzi changu. Yaani Zumbe amuoe mjukuu wetu mwana harusi? Ah, haiwezekani hiyo. Hata mimi nimemwambia haiwezekani kamwe, hawezi kuolewa na mzee Zumbe.
Nothing. I wish we were bold to just fly away.
Kibibi, yule jamani womanizer kupita maelezo. Yaani tena nilikuwa naanza kuona athari zake kwako. Lakini mimi asingeniweza kwa sababu mimi nina msimamo sana Beni, sio kama wanawake wake hao wanaochukua chukua ovyo. Alafu kumbe huyu ndo anatembea na Suzana. Ndiyo, na huyu ndo aliyefanya mimi nikabadilishiwa kazi, nikatolewa kwenye ile kampuni ambayo ni safi kabisa, nikapelekwa kwenye kiwanda cha tumbaku. Lakini usijali Beni, yanapita tu haya, mbona siku sio nyingi tunaenda kuwa na maisha yetu wenyewe.
To just fly away. I don't wanna care.
Kwa hiyo huyu mwanaume kaghairi kurudi hapa nyumbani, na mimi hapa siondoki, nitamsubiri mpaka arudi.
I wish we were bold to just fly away.
Ukiniambia na kununulia pikipiki ndogo ya kuendea shule, naomba uniambie ukweli, hospitali ulienda kufanya nini? Mimi nilimpeleka mwana harusi.
Ehe, ulimpeleka mwana harusi, alienda kufanya nini? Alihudhuria kliniki, ana ujauzito. Vita imeanza.